Siku uliyozaliwa unaosema ni bora nisingezaliwa, ni bora nisingezaliwa, ni bora mama singenizaa. Unaweza kumlaumu mama yako na baba yako, wakati kumbe shida ni wewe. Ungejua toka mwanzo ukasema, hey Yesu, naomba ingie ndani yangu. Biblia inasema ya kwamba Yesu yuko mlangoni, anabisha hodi, anachosubiria fungua mlango wako, yeye aingie. Akishaingia, Biblia inasema oh, waliompokea Bwana wamekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya. Wewe ambaye utakapopokea Kristo, ya kale ambayo ulikuwa unayatenda yatabadilika. Haijalishi ulikuwa mzinzi, haijalishi ulikuwa kahaba, haijalishi ulikuwa mlevi, haijalishi ulikuwa ni teja, lakini Yesu akiingia ndani yako anabadilisha maisha yako, yanakuwa ni mapya. Haijalishi ulikuwa katika mazingira gani, lakini ukiruhusu Yesu Kristo akaingia ndani yako, maisha yako yote yanabadilika. Na tazama, mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya. Bwana Yesu akusaidie. Bwana Yesu akusaidie. Ujue ya kwamba maisha ninayoishi sasa ni maisha mafupi ambayo yanamhitaji Kristo ndani yake. Katika ufupi wote tulionao, tunahitaji kumpata huyu Kristo akae ndani yetu. Hata tukifa, Biblia inasema kwamba hii miili ya nje italala chini, lakini roho zetu zitaishi. Ndiyo maana ya kurithi uzima wa milele. Uzima wa milele sio duniani, bali ni mbinguni, roho zetu zitakapokuwa zimeketi pamoja na Kristo. Biblia inasema ya kwamba na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Alafu anasema ya kwamba ikiwa umempokea huyu Yesu Kristo, unafanyika mrithi pamoja naye.